Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faida ya sita ya mtu kutoa sadaka. Unapotoa sadaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuondoshea hamu ulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu hukuondoshea dhiki ulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu hukuondoshea hofu, uoga uliokuwa nao katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 274 anasema, alladhina yunfiquna amwalahum billayli wannahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mwenyezi Mungu anatuambia alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao kwamba wanatoa mali yao, wanatoa mali yao katika njia ya kutoa sadaka, billaili wannahari, usiku na mchana, wanatoa mali yao, wanasaidia watu usiku na mchana, wanatoa mali yao, sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa dhahiri, wanatoa mali hiyo usiku na mchana, kwa siri na dhahiri. Mwenyezi Mungu akasema falahum ajruhum inda rabbihim, watu hao ujira wao uko kwa Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala hawatokuwa na hofu watu hao. Sadaka zile walizozitoa Mwenyezi Mungu humuondoshea mtu maradhi ya hofu, kuwa na uoga, wasiwasi, baridi zabisi. Wala hum yahzanun, vile vile wala hawatohuzunika. Kama una huzuni katika nafsi yako ukatoa sadaka lillahi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea huzuni ulizokuwa nazo, wasiwasi uliokuwa nao atakuondoshea, hofu uliokuwa nayo atakuondoshea. Kwa hiyo faida ya sita ya mtu kutoa sadaka ni kwamba sadaka humuondoshea mtu hofu na humuondoshea mtu wasiwasi aliyokuwa nao na huzuni alizokuwa nazo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaalie ni wenye kutoa sadaka kwa ajili yake na kusaidia mahali panapostahiki kupeana sadaka kama ile. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.